Yaani kwa Mama Hadija hataki kutumia kwake kimapenzi, ni design fulani tu ya kupumbaza watu nje, ila ndani yake kuna mambo baadhi yanaendelea. Ndio maana huwezi ukawa unapenda vijana wadogo mpaka wanakuwa wengine ni wadogo mpaka kupitiliza. Sababu yeye na Juma wanaendana. Sasa Juma sasa hivi tangia alivyowekwa huo msukule, Juma katoka sasa hivi yupo kama yani, kwanza ngozi imekuwa kama mbabu, Juma kazeeka. Juma anapoteza network. Unaweza kukutana naye hapo saizi ukamsalimia akanyamaza we dakika 15 ndo akakujibu. Yaani kwamba mpaka network zifanyeje? Zirudi afu ajue kama ulimsemesha. Hilo ndo kasumba linalomkuta Juma mpaka sasa hivi.
Yanayotendi sana mtaani, matukio yanosumbua mtaa. Leo tumemtembelea mama yetu Mama Salama, ana habari juu ya yule kijana aliyofahamika kwa jina la Juma, kijana Juma ambaye alitembea na mama mkwe wake, lakini mwisho wa siku ilisemekana kuwa huyo kijana katolewa msukule. Sisi hatuna habari yoyote. Leo tupo na mama yetu. Mama, habari ya sasa hivi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Vipi habari ya kijana mwenzetu Juma? Juma ambaye alizua gumzo sana siku chache zilizopita, lakini mwisho wa siku Juma aliangukia kwenye matatizo. Anaendeleaje huyo Juma?
Juma kwa kweli hayuko vizuri sana. Ina maana kumbe ile ishu ya Mama Hadija na mwanae wakimgombania Juma, inaonekana Juma alikuwa amechukuliwa anatumika kiani kimazingara. Yaani alikuwa anatumika kimazingara kwa sababu walikuwa wao wanamgombania, wanamtumia, sisi tunasema huku Juma haonekani, Juma hayupo, kumbe kweli Juma yupo na yuko ndani kwao na wanamtumia wao yeye na mama yake.
Yaani walikuwa wanamtumia kwa njia ipi? Njia kwa sababu mara ya kwanza ilisemekana kuwa mama yake, Mama Hadija, anatembea na Juma kimapenzi, au kuna shughuli zingine walikuwa wanamtumikisha tofauti na hapo?
Yaani kwa Mama Hadija hataki kutumia kwake kimapenzi, ni design fulani tu ya kupumbaza watu nje, ila ndani yake kuna mambo baadhi yanaendelea. Ndio maana huwezi ukawa unapenda vijana wadogo mpaka wanakuwa wengine ni wadogo mpaka kupitiliza. Sababu yeye na Juma wanaendana. Sasa Juma sasa hivi tangia alivyowekwa huo msukule, Juma katoka sasa hivi yupo kama yani, kwanza ngozi imekuwa kama mbabu, Juma kazeeka. Juma anapoteza network. Unaweza kukutana naye hapo saizi ukamsalimia akanyamaza we dakika 15 ndo akakujibu. Yaani kwamba mpaka network zifanyeje? Zirudi afu ajue kama ulimsemesha. Hilo ndo kasumba linalomkuta Juma mpaka sasa hivi.
Na lakini Mama Salama, mara ya mwisho mlithibitisha kuwa Juma hakutembea na mama mkwe wake, yaani yule alikuwa ni Juma mchongo. Sasa imekuwa kuwaje tena na mmekuta kwamba ni Juma mwenyewe? Yaani pale mlipumbazwa na nini? Yaani ni kipi ambacho kiliwafanya mpaka ninyi wenyewe mkajikuta yani hamumfahamu hata huyu Juma kijana wenu mnayemfahamu ninyi?
Juma ndo maana ambaye alichukuliwa kimazingara. Kwa hiyo hata ndugu zake, mkewe mara kwanza naye, ila mkewe naye ni mtu ambaye cha Jakobe haeleweki. Yaani mkewe kuna saa anajifanya vitu vingi vya mamake havijui, ila vitu vingi vya mamake anavijua, sisi anatuzuga. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu kupotea kwa Juma, yeye alikuwa anasema mume wangu sio nini nini yupo. Umeona yeye alikuwa anasema kabisa mume wake yupo na wanamgombania na mama yake. Ukija upande wa familia ya Juma, wanasema oh, Juma sisi tunajua Juma hayupo, anaenda labda kufanya mishemishe zake, kwa sababu hata kama ni mtu ambaye yupo, na maana kuna saa lazima alikuwa aende kusalimia familia yake. Lakini ilifikia sehemu Juma akawa haonani na familia yake wala hawajui alipo. Kwa hiyo hapa kuna game iliyokuwa inaendelea kati ya mama na mtoto. Ndio walishirikiana kumchukua Juma msukule. Na hata alivyorudi Juma uzubaji wake ni ule uzubaji wa msukule ambaye hajakaa sawa. Na hata hivi kumrudisha ni hivi baada ya watu kupamba moto, tulivyoandamana kutaka kufanya vikao mbalimbali, na tukio la mwisho ni kutaka kumchoma moto, ndio Juma kurudi. Na maana isingekuwa harakati zetu, na maana mpaka leo hii Juma alikuwa hatupo naye tena. Ingeishia hivyo na Juma ndo angepotea hivyo bila kuzikwa, bila msiba, Juma ndo angekuwa tumempoteza kwa staili hiyo.
Sasa kabla hatujaenda kuonana na wazazi wa Juma, labda nikuulize wewe, kwa sababu wewe ni rafiki yake na Latifa. Latifa ni dada yake na Juma. Kwa hiyo naamini wewe ni miongoni mwa wanafamilia. Sasa huyo Juma mlimpokea vipi? Maana naelewa mlipambana mkafanya fujo akaachiwa. Yaani mlimpokea vipi? Yaani kuna sehemu mlimpeleka aweze kusafishwa awekwe sawa, au na nyinyi mlimpokea tu na mkamkaribisha nyumbani?
Kwa kweli mama yake ndo anajua alifanya, sababu unajua yule mama apendagi shobo na familia yake. Latifa tu ndo mbishi. Lakini kwa watu wengine hivi hatakagi shobo. Yaani anatakaga mambo yake na familia yake afanye mwenyewe.
Na ndio maana mambo mengi sana Mama Latifa sipendi kuyaingilia, na mwachaga afanye mambo yake mwenyewe, sababu yeye ndo mzazi wa Juma.
Sasa ninyi mlimtoa kwa fujo, zile fujo hauoni kama zimezidi kuchochea ugomvi? Yaani hauoni kuna siku utakuja hapa utakutana na ugomvi mzito sana kati ya ninyi, yani hatukujua mlikuwa wangapi, ninyi na wewe ukiwemo pamoja na Mama Hadija, muone kama mnaweza mkatengeneza ugomvi wa hali yani ugomvi mbaya zaidi na yakatokea makubwa zaidi, au Mama Hadija saizi ameshakuwa mtu mzima, mama kuachana na haya mambo ya ushirikina?
Mama Hadija kuachana na mambo ya ushirikina ni ngumu, kwa sababu ni kitu ambacho ni kama ndo kama ajira yake. Ila kusema sisi atatufanya nini, kwa kweli hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Wala hawezi kutufanya chochote. Kiukweli tu hawezi kutufanya chochote.
Kwa hiyo baada ya tukio lile kufanya fujo na nini, Mama Hadija uliwahi kuonana naye au ndio hivyo kila mtu anapita zake?
Mama Hadija mimi sinaga shobo naye kiukweli.
Sio kwamba unamuogopa?
Nimuogope Mama Hadija mimi? Mama Hadija mweupe mimi namuogopa nini? Hana maajabu yoyote, namuogopa nini?
Kwa hiyo wewe anayekutisha ni Mama Hasani tu.
Hata Mama Hasani anitishi, ila chama alilokuwa nalo ndo linalonitisha.
Sasa umetuambia kwamba Juma saizi ni zuzu, lakini mbona mara ya kwanza Juma aliongea na dada yake na akamweleza hali halisi na kule alikokuwa na yaliyomsibu, ilikuwa kuwaje? Yani mpaka saizi mnasema tena Juma saizi akili yake haiko sawa?
Nazungumzia staili nilomuona nayo Juma, mimi kama Mama Salama. Kuhusu aliongea na dada yake hiyo sijui. Ila nilivyomuona mimi na kumsalimia na kumwangalia jinsi alivyo, sijamuelewa kwa kweli alivyo.
Kwa hiyo saizi sasa kauli yako na wewe unaweza ukathibitisha kuwa Juma kweli alikuwa analala. Unajua tukisema anatembea ni msamiati kidogo ambao unapunguza ukali wa maneno. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Juma kweli alikuwa analala na mama mkwe wake. Na ule ugomvi sasa unaweza kusema kwamba kwa sababu ilifikia hatua mama mtu na mke wa Juma, ule ugomvi utakuwaje? Umeisha au ndio hivyo mama tu kuyamaliza tu kwa sababu Juma mwenyewe tayari washaachana naye?
Kuisha sitaki kujua kwamba imeisha au vipi, sababu Hadija sijaonana naye na yeye siku mbili hizi. Tangia ule ukichaa wake upambe moto sijamuona. Sasa sijajua mama yake kamfungia tu ndani au imekuwaje sijui. Kwa hiyo hapo nimeshindwa kuielezea sana hiyo kwa sababu hamna lolote. Mama Hadija na mwanae bado wanabifu nao zito. Kama angemfanya Hadija akarudi sawa, akarudi tena mtaani, ndo ningemuona kweli mambo haya ameyamaliza kwa staili hiyo, lakini inaonekana bado ana kinyongo na mwanae. Maana mwanae haonekani.
Kwa hiyo pale sasa tunaweza kusema kwamba Mama Hadija kamchukia Hadija kwa sababu ya kutoa habari, au labda Hadija kuna sehemu aliharibu, huku tunadanganywa tu kwamba Hadija ametoa uongo, yani amemshika mama yake ugoni. Hatuwezi kuwa tunadanganywa labda kuna kitu ndani pale kimejificha.
Kamchukia tu kwa sababu ya kutoa zile taarifa. Yule mama sana anataka mambo yake apeleke kichawi kichawi afu kisirisiri. Asa mwanae kayatrendisha.
Sio kwamba kuna kitu kingine hapo kinajificha hapo. Yaani mimi nahisi kuna jambo limejificha hapo, lakini hawataki kuweka wazi. Au Mama Salama mamake na wewe saizi unaona ushakuwa mwepesi sana, sio mwingi wa habari kama tulivyokuzoea.
Hapana, habari si ndo kama hivi nakupa. Hata kuna habari zingine za ndani mpaka uzifanyie kazi maalum ndo uzitoe.
Bana mtazamaji, sisi tunaenda kumtafuta Juma bana. Na kwa sasa hivi Juma anaishi wapi?
Hapo ndo sijui kwa kweli, sitaki kuongea unafiki. Kwa sababu kwa mama yake mimi sio mtu wa kwenda kwenda sana. Na hata Latifa akiwaga pale kwao, mimi sinaga shobo na upande wa mama yake. Ushaelewa? Mimi nakuaga upande wa huku wa nani wa Latifa.
Na hujamuuliza Latifa kuwa kaka yako yupo wapi, au nao mama tu kupotezea kwa sababu
Mara nyingi mambo ya Latifa napendaga aniambie mwenyewe, bwana nina 1 2 3. Sasa kiamba tena naanza kumuulizia Juma, nataka niulizwe tena Juma nataka arudi kwa salama au unamuulizia habari zake za nini? Wataeka walakini tena wanaona tena kama na mimi sieleweki.
Maana bila wewe kutupa ramani itakuwa ni ngumu sana. Maana tushazoea sisi tunakupa wewe ndio unayetupatia sisi ramani kwamba anzeni hapa nendeni pale mtakutana na hiki. Kwa hiyo sisi tulijua wewe utajua Juma alipo, sisi moja kwa moja twende tuhabarishe watazamaji kuwa Juma yupo wapi.
Sidhani kama anaweza akawa kwa mkewe, kwa sababu mkewe ni chizi afu hayupo haonekani. Unajua chizi ana tabia ya kuhama mitaa. Sasa sijui kahamia mtaa gani. Kwa hiyo nahisi kwa sababu atangia ametoka kule atakuwa ipo kwa mama yake tu. Hawezi kwenda sehemu nyingine. Wala hana mnania kwenda sehemu nyingine. Juma ukimwona kafeli kwao, hata Latifa akiumba maisha kwao. Kwa hiyo hivyo kwa sababu kwao wana vyumba vyao. Atakuwa tu kwao. Hawezi kuwa kwa mkewe wakati mkewe sasa hivi naye Alishayumbishwa dishi.
Da, ebana mtazamaji, ngoja tufanye juhudi za kumtafuta huyo kijana bana. Panapo majaliwa sisi tutafika mpaka nyumbani tuweze kuonana na huyo kijana. Mama Salama, unaweza ukawaaga watazamaji. Kuna watu wazazi wenye tabia kama hizi za kutembea na vijana wao na kufanya mambo ya ajabu kama haya, unawaambia nini?
Kiukweli tabia hiyo haielimishi jamii bali inabomoa jamii. Na inaweka hao watoto tunaowaweka. Sijui watoto wengi sasa hivi wanapenda mambo ya simu simu nini. Kwa tabia za Mama Hadija haziwaelimishi chochote bali zinawapotosha. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wazazi wenye kujielewa, achaneni na hizo mambo. Na kama mnatumwa na waganga basi wafanyeni kwa watu wazima, sio kwa watoto.
Ebana, panapo majaliwa sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Acha tuendelee kufuatilia hizi habari za huyu kijana. Asante.